Gazeti la Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele linaandika kuhusiana na urais CCM mwaka 2015, hakuna atakayeonewa, asema Msekwa. Ukawa wazidi kutimuliwa bungeni, 35 wapigwa stopu kuingia bungeni siku 5, linaandika Mzalendo. Na picha inayopamba gazeti hili inamwonyesha makamu wa rais Dr. Mohamed Gharib Bilal akimkabidhi hundi ya shilingi milioni 3 mshindi wa kwanza wa mashindano ya 5 ya kuhifadhi Kurani tukufu Saidi Nasoro Saidi aliyehifadhi juzuu 30 wakati wa hafla fupi ya utoaji wa tuzo na kuwakirimu washindi wa mashindano yaliyoandaliwa na taasisi ya Istikama, hafla iliyofanyika katika msikiti wa Istikama Ilala jijini Dar es Salaam. Kamati kuu ya kutana kupitisha ilani, kamati maalum Zanzibar kukutana leo, linaandika Mzalendo. Habari Leo lenyewe linaandika gesi ya hujumiwa inufaishe wachache, fursa kubwa kuondoa umasikini yachezewa, wafanya biashara wenye uchu waingiza fedha, masharti magumu mfuko wa gesi hautaikopesha serikali, mashirika ya umma na binafsi. Na ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo umepambwa na picha inayomwonyesha mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Kikwete, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula na katibu wa CCM Abdulrahman Kinana wakiimba wimbo wa chama wakati wa ufunguzi wa kikao maalum cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM kilichojadili kupitisha ilani ya CCM mwaka 2015 2020 katika ukumbi wa White House mjini Dodoma. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Mtanzania lenyewe linaandika pia kuhusiana na sakata la gesi, nusu ya wabunge Ukawa wafukuzwa. Zitto ataja 99 walioficha fedha Uswisi, linaandika Mtanzania. Na gazeti la The Guardian nalo linaandika kuhusiana na wabunge wa upinzani ambao walipigwa marufuku kuingia bungeni. Na habari nyingine lasema pia wanasheria wa masuala ya mazingira wanapanga kwenda mahakamani ikiwa miswada mitatu inayohusiana na masuala ya gesi itapitishwa. Hilo ni gazeti la The Guardian. Na katika ukurasa za michezo na burudani, gazeti la The Guardian upande wa michezo linaandika Simba inaendelea kuwasaka wachezaji wawili, mmoja kutoka Burundi na mwingine kutoka Brazil. Na pia chama cha tenis Tanzania chapigwa marufuku kutumia uwanja wa Gymkhana hadi pale kitakapo lipa deni linalodaiwa na klabu hiyo. Gazeti la Mtanzania lenyewe linaandika Stars yaigomea Uganda, yatoka sare na kuaga mashindano ya CHAN. Na katika picha inayopamba gazeti hili la Mtanzania inaonyesha kocha wa timu ya Simba Dylan Kerr aliyekuwa kifua wazi akifanya mazoezi na wachezaji wake katika ufukwe wa Coco Beach jijini Dar es Salaam. Tukigeukia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa michezo na burudani laandika Stars ya furukuta ya tupwa nje ya CHAN, Basata yamjulia hali Banza Stone. Na gazeti la Mzalendo linaandika Stars nje CHAN, Simba kwenda Lushoto leo na Kardashian ang'aka. Kwa ufupi, huo ndo mwisho wa habari za michezo na burudani. Tupate matangazo mafupi